Mtazamaji wa tmedia, kwa majina naitwa Natasha Mkama. Tuko hapa Valley of Life kwenye tamasha hili la chrispower Foundation Vijana Talent ambayo inaandaliwa na mama huyu Christina Mbelwa kila mwaka. Huu ni msimu wa 20 na hapa nipo na vijana ambao wamekuja kushiriki katika mashindano haya ya Vijana Talent. Tutaenda kuwajua vijana hawa ni akina nani na waliweza kushiriki kitu gani. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Jolanga, ni dansa. Natoka kwenye kundi naitwa team Tunawakela. Kupa na mwenzangu ajitambulishe.
Hii, team Tunawakela. Asante sana team Tunawakela, karibu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Saidi, ila wengi wanajua kwa jina la Breeze.
Aha. Leo hapa mmefanya kitu gani?
Dancer hapa.
Mmedansa. Mmedansa. Nimeona watu wengi wanadansa na kuigiza. Nyie mmedansa na kuigiza pia?
Hapana.
Mmedansi tu.
Si dancer tu.
Oho. Na mnaonaje kitita chenu au?
Kwa habari sijajua, maana wengi wanaonyesha uwezo wao. Unajua?
Asante sana. Labda wewe unayazungumziaje mashindano haya ambayo Mama Christina ameandaa kwa ajili ya vijana kama nyie kuibua vipawa vyenu?
Mashindano ni mazuri na yana umuhimu mkubwa sana kwa vijana, sababu vijana wengi wapo hawana la kufanya, hawana kazi. Kwa hiyo wanapoonyesha kipaji chao ndo wanapopata sehemu ya kupata ajira na kujua wafanye nini mradi waongoze maisha yao.
Ndio. Umejifunza kitu gani?
Ni kujifunza, nimejifunza mengi. Funza kwamba unapokuwa na kipaji usikae ukakaa nacho ukakificha. Ni bora ukionyeshe mradi uonekane, watu wakujua unafanya kitu gani na kipaji gani, mradi maisha yaende.
Asante sana. Unawaambia nini vijana wenzio ambao wana kitu, wana vipaji lakini wakisha katishwa tamaa kidogo tu wenyewe wamekuwa ni waoga? Wewe uliyejaribu kuthubutu na kuja katika mashindano haya ya Vijana Talent, unawaambia nini vijana wenzako?
Anaambia wakaze moyo tu. So kama sisemaje? Yaani so kama ukisikiza maneno ya watu yani utaishiwa sana. Sababu kama ukisikiza maneno ya watu, mtu akikwambia wewe hujui, unacheza sana lakini hujui kucheza. Utasema ah, kweli Mungu mimi sijui. Ndugu zako angalia zako wanacheza wao wanajua kuliko wewe. Kama hapo unaweza kuambia hapo Mungu hapo ushashindwa tena. Wewe pita zako hivi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaa katika roho tena ukaachana nayo.
Ndio. Sawa sawa. Wewe unasoma?
Hapana.
Hausomi? Ulishamaliza form 4. Aha. Na wewe vipi, unasoma?
Hapana, sisomi.
Aha. Kwa hiyo Vijana Talent, Vijana Talent. Nimeona hapo Vijana Talent ukithubutu sijui, si ndio? Kwa hiyo mmethubutu kuwepo hapa leo na lazima muendelee kuthubutu zaidi na zaidi kuhakikisha mnakomaa na hicho kilichokuwa ndani yenu kiweze kuwafanikisha katika maisha yenu.
Lazima tukomae, lazima tujitume ili tufike malengo.
Bado tunaendelea, tuna watu wengine wengi wengi, utaenda kuwasikia wengi wengi. Tunadi akina Masai wako hapa wameonyesha mambo yao. Si muda utaenda kujua naenda kuongea na kina nani. Ni Natasha Mkama, tmedia hii. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.